Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Hii leo tarehe 5 mwezi ni wa 3 mwaka 2024, habari mbaya zimeweza kutufikia kwenye kituo chetu cha habari cha Kenyan Media kwamba ndege zimeweza kugongana upande wa Nairobi na ndege zote zilikuwa zinatoka katika uwanja wa ndege wa Wilson Airport. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama kawaida yangu ni kuweza kulizamia swala hili kwa undani, tuweze kuangalia tujue ni kipi ambacho kiliweza kujiri. Kwanza kabisa na kuomba mtazamaji wangu tuweze kupitia picha ambazo zimeweza kutoka mahala ambapo tukio hili limeweza kutokea, alafu nikueleze ni wangapi ambao wameweza kufariki, ni wangapi ambao wameweza kupata majeraha na makosa ni yepi ambayo yaliweza kutokea. Tunaambiwa kwamba Safari Link plane to Mombasa collides with another aircraft mid-air shortly after takeoff from Wilson Airport. Unanielewa mtazamaji wangu? Hiyo ndiyo ndege ambayo imeweza kugongana na ndege nyingine, na tumeweza kuambiwa kwamba ndege hii ilikuwa inatoka upande wa Wilson Airport ikielekea upande wa Mombasa, alafu zikaweza kugongana na ndege nyingine ambayo tunaambiwa kwamba ilikuwa ni ya kufunza wanafunzi jinsi ya kupeperusha ndege. So hiyo ndege ni kabla haijaweza kuanguka ama haijaweza kugongana na ndege nyingine. Picha ya pili ndio hiyo hapo, japo nimeweza kuicover jinsi ambavyo unaona kando kando kuna damu, that's why nimeweza kuicover. Unaona mtazamaji wangu, imeweza kuanguka vibaya hapo hivyo. Picha ya tatu ndio hiyo hapo, unaona kwamba kuna madaktari ambao waliweza kufika kwa wakati angalau kujaribu kuwaokoa wale ambao waliweza kupatwa na janga hili. Picha ya tatu ndio hiyo hapo, bado hapo kando unaona maafisa wa matibabu wanapeana huduma ya kwanza, kando kuna maafisa wa polisi vile vile. Alafu picha ya nne ndio hiyo hapo, inaonyesha jinsi ambavyo ndege hiyo ilianguka vibaya tena zaidi. Picha ya tano ndio hiyo, inaonekana kwamba penye pilot alikuwa na kiti iliweza kuanguka vibaya. Picha ya sita ndio hiyo hapo, ndege liliweza kuharibika vibaya tena zaidi. Je, ni kipi ambacho kiliweza kusababisha ajali kuweza kutokea na ni wangapi ambao wameweza kupata majeraha na ni wangapi ambao wameweza kuaga dunia? Jinsi ambavyo gazeti la The Star wanaripoti ni kwamba at least 2 people were killed when two planes collided at Nairobi National Park. About 44 others escaped unhurt in Tuesday morning incidents. The incident involved a Dash 8 registered number 5YSLK belonging to Safari Link, which was headed for Diani, Mombasa, with 44 passengers and crew and a Cessna plane. So tumeweza kuambiwa ndege ambayo ziliweza kupigana ni ndege ama ziliweza kugongana kuniradhi, ni ndege ya Safari Link, alafu zikaweza kugongana na ndege nyingine ambayo inafahamika kama Cessna plane. Hii ndege ya Cessna plane ilikuwa ya kufunza wanafunzi wa kupeperusha ndege, pamoja na hii ndege nyingine ya yenye inaitwa ya Safari Link ilikuwa inatoka Wilson Airport kuelekea Mombasa. Unaelewa hizi ndege ambazo zinafanya domestic transport zilikuwa zinafanya kazi yao. The Cessna registered number had 2 people on board and was on training session when the incident happened, police says. Wanasema kwamba hii ndege ambayo ilikuwa inafunza wanafunzi ama ndege ambayo kazi yake ni kufunza wanafunzi jinsi ambavyo wanapeperusha ndege. Wanasema kwamba walikuwa kwa kazi zao na ilikuwa na watu wawili ndani. The personal plane crashed at the park while the Dash 8 managed to land back at the Wilson Airport. So mtazamaji wangu, hapa hivi jinsi ambavyo tumeweza kuelezwa hapa, ama wacha nikusomee hili. Both planes had originated at Wilson Airport, officials say. An official said there were two fatalities in the incident. Tumeweza kuambiwa kwamba ndege hizi mbili, moja ilikuwa inaelekea Mombasa, ingine ni ya mafunzo. Sasa yenye watu waliweza kufariki, mtazamaji wangu, ni ndege ya hii ya mafunzo yenye ilikuwa na watu wawili ndani, ndio iligongwa ikaanguka chini, na tumeambiwa kwamba hii ambayo ilianguka chini, mtazamaji wangu, ndio wananchi waliweza kufariki. So yule mkufunzi mwenye alikuwa anafunza mwanafunzi jinsi ya kupeperusha ndege na yule mwanafunzi vile vile, wote wawili waliweza kuaga dunia, kwa sababu tunaambiwa kwamba ndege nyingine ambayo ilikuwa inatoka Wilson kuelekea Mombasa iliweza kumanage kuweza kuelekea upande wa Wilson na kuweza kutua vizuri. So wale wengine japo waliweza kuingiwa na uoga, waliweza kuingiwa na kiwewe, waliweza kunusurika kifo, wakaweza kunusurika majeraha. Hatujui iwapo waliweza kupata majeraha, kwa sababu tunaelezwa kwamba hiyo ndege pilot waliweza kumanage vizuri, wakairudisha upande wa Wilson Airport mahala ambapo ilikuwa imetoka. Sote tunaambiwa kwamba hizi ndege mbili zilikuwa zimeoriginate kutoka upande wa Wilson Airport. Ndege ya kufunza wanafunzi ilikuwa imetoka upande wa Wilson Airport. Ndege nyingine hii ambayo ilikuwa inaelekea Mombasa ilikuwa imetoka upande wa Wilson Airport kuelekea upande wa Mombasa. Safarilink Aviation, however, confirmed the incident and stated that none of their passenger was hurt. Katika mtandao wa Twitter, Safarilink wakaja wakasema hivi: Safarilink Aviation wishes to report that this morning at 9:45 local time AM, our flight number 053 with 39 passengers and 5 crew on board headed to Diani Mombasa experienced a loud bang soon after taking off. Unatuambia kwamba hii ndege ilikuwa ni ndege za asubuhi zilikuwa zinaelekea upande wa Mombasa ambapo ndege hii iliweza kupatwa na matatizo. The crew decided to immediately turn back to Wilson Airport for further investigation, inspection and assessment and landed safely. There were no casualty reported, the Safarilink Aviation. Their statement added that relevant agencies have been notified and together with the Safarilink Aviation are investigating the incident. This is the latest incident to involve planes originating at the airport. The airport handlers, mostly those under training. So hapa hivi tunaelezwa kwamba Safarilink, kampuni hii tayari isha confirm haya na wameweza kusema kwamba abiria wao pamoja na rubani wao hawakuweza kupata majeraha. Watu ambao waliweza kufariki ni wale wa ile ndege ambayo ilikuwa ni ya mafunzo. Na hapa hivi kituo hichi kinatueleza kwamba hii ni ajali ya kwanza hivi karibuni kuweza kuripotiwa ambapo ndege ambazo zimeweza kutoka kwa kiwanja kimoja kuweza kugongana. Inaonekana kwamba hii ndege ya mafunzo ilikuwa imetangulia. Kipindi ambapo ilikuwa imetangulia na hii ya Safarilink ikaweza kuifuata kutoka nyuma. So kwa sababu hii ya watu wawili ambao wameweza kufariki ilikuwa ni ya mafunzo, maybe walikuwa Wameweza kupiga piga rounds, wamepiga rounds, so wakaamua wacha warudi airport. Kipindi ambapo walikuwa wanarudi airport, na hii ya Safari Link ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inatoka, zikagongana. Alafu hii ndege ya mafunzo tukaambiwa kwamba ikaangukia kwa msitu, mahala ambapo umeweza kuona hicho ama umeweza kuona hizo picha, na sio picha za kuridhisha. Tunaambiwa kwamba hii ndege iliweza kuanguka ndani ya National Park, msitu wa National Park upande wa Nairobi. Hizo ndizo habari ambazo zimeweza kujiri mnamo siku ya Jumanne tarehe 5 Machi mwaka 2024. Kwa hivyo kwa wale ambao familia zao ziliweza kuwapoteza wapendo wao, wale ambao walikuwa ni wa kupata mafunzo, familia hizi tunaziambia pole kipindi hichi cha majonzi. Unanielewa mtazamaji wangu? Hamna yule ambaye anaweza kapredict kitu ambacho kitaenda kutokea kesho. Hapana. Hata wao hawakuwa wameweza kujua kwamba hili litatokea. Unanielewa mtazamaji wangu? Ni hayo ambayo imeweza kujiri. Kile ambacho nakuomba tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 uweze kupiga subscription.